Sikia mada zetu kutoka upande wa kwetu na maendeleo ambayo mfuko umefanya katika kuboresha nyenzo zake za kiutendaji, nyenzo ya kisheria, kwa maana tumependekeza marekebisho ya sheria ili kuleta ufanisi katika utendaji wetu, lakini pia tumegusa maboresho ya kiutendaji, operational efficiency, ambayo tumeendelea nayo. Tumetoa haya tukiamini kwamba tuko kwenye forum sahihi, forum sahihi ya kutusemea ili watu wajue WCF ni kitu gani, inafanya nini na ina faida gani katika jamii hii ya Kitanzania. Ndugu washiriki, na kama alivyosisitiza mwenyekiti, sisi tutaendelea kushirikiana na vyombo vya habari. Tunafahamu kwamba vyombo hivi ni muhimu sana katika kutusaidia sisi kufikisha ujumbe kwa wananchi juu ya WCF na kuisemea serikali kwa upande wa hii dhamana ya ulipaji wa fidia ambayo tumekabidhiwa.
Tunavyo vyombo vya habari vinaendelea kushirikiana na ninyi. Sisi tuko tayari kushirikiana, lakini pia tuwaombe katika bajeti hizo actuarials, mtakapokuwa mkiwaza ushirikiano na vyombo vya habari, pia muwaze matangazo katika vyombo vya habari.
Mafunzo ambayo tumeyapata leo kutoka Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF ni mafunzo yenye tija. Kwa sababu gani nasema yenye tija? Mafunzo yametolewa kwa wahariri wa vyombo vya habari ambao ndio wanaendesha maisha ya kila siku katika vyombo vya habari. Kwa mafunzo ambayo yamepewa yamewajengea uelewa wa kutosha kuhusu majukumu yanayofanywa na WCF, lakini kwa ujumla tu kuhusu namna gani wafanyakazi inapobainika kwamba wamepata matatizo kazini wanaweza kunufaika na huo mfuko husika.
Nimefurahi sana kushiriki semina hii ambayo ni kikao kazi kati ya wahariri na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Actually semina hii imekuja kwa wakati mwafaka ambao wananchi especially wafanyakazi wanahitaji elimu ya kutosha katika kupata fidia zao endapo wanapokuwa wamepata matatizo yanayohusu ajali au kuugua wakiwa kazini. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza leo ambavyo itabidi tuwapelekee wananchi ambao ni wafanyakazi au watumishi waweze kutumia hii elimu yetu katika kupata haki zao.